Masa na karibu kwenye simulizi kupitia Salo TV Online moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Na kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na simulizi ya Elia mwanapunda wa Yesu, ambapo amezungumza namna ambavyo Mungu amemtoa kutoka kwenye kazi ngumu kweli kweli ya kuhatarisha maisha yake, kazi haramu, kazi ya ujambazi, na mahali ambapo sasa Mungu amemweka Elia ni ya kumtumikia yeye kwa njia ya nyimbo za Injili. Na Elia
Hongera ndugu yangu kwa kuokoka. Hongera ndugu yangu kwa kuokoka. Umeshinda yote ya dunia, umeshinda vyote vya dunia.
Akitumbuiza kanisani, watu wanashangilia kweli kweli, kwa sababu ni mtu ambaye Mungu amempa message ya kuweza kuzungumza kwa watu kupitia njia ya uimbaji. Kwa hiyo kwa leo tutaendelea sehemu ya pili. Tulishia hapo ambapo Elia anataka umuone hasa uhalisia wake alipokuwa hasa kipindi hicho anatumikishwa na mwovu shetani. Kwa sasa nimkaribishe tena Elia aendelee kutusimulia. Karibu sana Elia.
Nashukuru sana mtazamaji na nashukuru sana kupata neema tena hii ya wakati huu. Lakini pia kuna jambo ambalo nataka nikukumbushe ya kwamba wakati nafanya hizo kazi zote nikiwa rasta, sasa kwa sababu ilikuwa na mazingira ambayo ni mabovu kidogo, yalikuwa sio rafiki, nilikuwa rasta na isitoshe.